Sasa acha tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 16. Inakwenda kumalizia ndugu yangu mtazamaji, ujue na tuelewe vizuri. Sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi, ni maneno ambayo unayajua sana. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka ufahamu, Yesu alikuja ili tuwe na uzima wa milele. Nikuulize swali ndugu yangu mpendwa, kama si kwamba ni kwa Yesu tu ndo tunapata uzima, kwani hivi vitu, maji, chumvi, fruto na vitu vingine vyote, mafuta hizi wanaita anointing oil, hayakuwepo mwanzo? Hayakuwepo. Mafuta ya mzeituni hayakuwepo wakati wa manabii. Nikuulize swali, wakati wa mitume hayakuwepo? Kwa nini hayakutumika kule? Kwa nini haje kutumika sasa hivi? Ndugu yangu mpendwa, fumbua macho. Ni kweli inawezekana unayo mahitaji mengi sana ambayo unahisi kwamba yanakulemea kiasi kwamba ni lazima ufanye hayo, ambayo ni lazima uende huko, ni lazima ufanye, lazima utumie hivi vitu. Ni kweli, but let me tell you, let you know please, kwamba Yesu peke yake ndiye mwenye authority na mamlaka ya kuwasaidia wanadamu, si vitu. Jua hili, moyo wako ukikaa kwa Yesu. Na wacha nikwambie hii kitu mpendwa, ukiwa kipenzi cha Yesu, hata kama watu wangekuzika wakaweka jiwe likawekwa hapo mlangoni kwenye kaburi yako, lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu ni kipenzi chake, atakuja akutoe. Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Si kutumia vitu, ni kujifanya wewe mwenyewe kuwa mpenzi wa Yesu. Yesu atagaramika akufuate, atastopisha mambo mengine. Tunasoma habari za Lazaro, ile sura ya 10 ya kitabu cha Yohana, anapozungumza Lazaro wa Bethania ambaye Yesu alimpenda. Biblia inasema alipokufa Yesu mwenyewe alifika pale mpaka akasikia kuugua. Watu wanalia na yeye akasikia kuugua, Biblia inasema, lakini alikuja pale nia amfufue. Na hata ukisoma mistari ya nyuma pale utaona anasema naenda huko ili nipate kumwamsha. Anaenda. Mpendwa, kuwa tu kipenzi cha Yesu. Kuwa kipenzi cha Yesu, jiungamanishe na yeye sawa sawa. Ukishajiungamanisha na Yesu, hauna haja ya vitu vingi, huna haja ya kutumia vitu mbalimbali, sijui vifaa gani na nini na nini. Wacha nikuambie, tunalitumia jina la Yesu peke yake na linatutosha sana, na anafanya mambo makuu Yesu. Sasa acha tuangalie pale. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akaamua kumtoa mwanawe wa pekee. Lakini sura ile mstari wa 17, mstari wa 17 anasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18 hii zingatia sana na uisikilize kwa makini. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Anasema kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Hasemi kwa sababu hakuamini neno la mwana pekee. Hapana, kwa sababu hakuliamini jina. Kama ni kweli unaliamini jina la Yesu na Yesu ni tegemeo lako, stop kutumia hivyo vitu. Na wacha nikuambie tu kwa uwazi mpendwa, nataka niseme mpendwa, Yesu amekaribia sana kurudi. Si kama ambavyo unatazama, si kama ambavyo unafikiri, si kama hivyo mpendwa. Ninazungumza haya nikiwa na uchungu sana moyoni mwangu. Ningetamani uelewe vizuri, kwa sababu ni kweli Yesu amekaribia mno kurudi sana mpendwa, kuliko ambavyo unafikiria. Mambo yanayotokea sasa yanatuthibitishia, na adui anajaribu kutumia mbinu nyingi kujitolea watu. Anatumia mbinu mpaka kwa kutumia neno la Mungu, Biblia hii adui anajaribu kuitumia ili nini mpendwa? Ili usishtuke kwamba unahamishwa kwenye lengo. So elewa, anasema kwa sababu hakuliamini jina. Hakuliamini jina. Hatukupewa vitu mpendwa, tulipewa. Yesu hakusema kwamba ombeni vitu, amesema jina la Yesu peke yake, hilo jina lake linatutosha basi, jina la Yesu. Sasa nataka nikwambie, mtu anayetumia hivi vitu, wacha nikwambie tu ukweli na ujue, ni vigumu sana kuwa na nafasi katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hakuliamini jina. Hasemi hakuliamini neno, lakini hakuliamini jina. Hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kama unaliamini usilisaidie. Acha nikwambie mpendwa, Yesu huwezi kumlazimisha kumuingiza kwenye chupa ya Kilimanjaro. Huwezi kumlazimisha kumuingiza kwenye chupa ya mafuta. Hapana, hapana, hapana.
Ni kweli mafuta yalitumika maeneo mbalimbali katika Biblia. Ni kweli mpendwa, sikatai kabisa. Lakini yalivyotumika, yalitumika mara moja kwa lengo maalum. Kabisa, kwa lengo maalum. Chumvi ilitumika kweli, Elisha alitumia, hatukatai, ni kweli kabisa. Alipoitumia chumvi ile tu alipomwaga kwenye ile chemchemi, hakumwaga chumvi mahali pengine popote, hakuna, Biblia inasema hivyo. So mpendwa, kama ni mafunuo yasiuzwe basi, hatukatai, basi yasiuzwe. Mbona yanauzwa? So mpendwa, fahamu, naomba jua tu kwa mambo haya machache ambayo tumesoma, jua mambo haya kwamba Yesu amekaribia sana kurudi. Naomba mwambie na jirani yako, mwambie na ndugu yako, share na ndugu yako, Yesu amekaribia kurudi. Anachotaka bibi harusi akae tayari. Bibi harusi akae tayari. Bibi harusi akae tayari. Anakaaje tayari? Liaminini jina la Yesu. Acheni kutumia vitu. Mbingu hakuna mtu aliyejenga ya kwake. Tunakwenda kulingana na mwenye kuijenga.